Tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2020 Ommy Dimpoz aliweza kuachia ngoma yake ambayo inaitwa Kata, na humo ndani alikuwa amemshirikisha mwanadada Nandy. So siku ya leo tena tarehe 31 hiyo ngoma imeweza kuachiwa upya ambayo ni remix, humo ndani akiwepo Ommy Dimpoz mwenyewe mwenye nyimbo, pia akiwepo Nandy, pia akiwepo Khaligraph Jones, pia akiwepo Redsan. Hii ngoma inaitwa Kata, pia ni remix kama jinsi nilivyoweza kukuambia. So hii ngoma imeachiwa siku ya leo katika channel yake ya YouTube Ommy Dimpoz mwenyewe, ambapo hii ngoma imefanyika ni video pia, na video hii ni kali sana, naweza nikakwambia kwa sababu ni video ambayo imefanyiwa setting kali sana pia, kama jinsi unavyoweza kujua watu ambao wameweza kuwashirikisha kama Khaligraph Jones kutoka nchini Kenya, pia Redsan pia naye ni msanii ambaye anatokea nchini Kenya, na kama umfahamu vizuri huyu Redsan ni msanii ambaye ni legendary sana pale nchini Kenya, pia anafahamika vyema sana na ni msanii mkali sana. Pia naweza nikasema Ommy Dimpoz ameweza kufanya kitu kikubwa sana kwenye hii ngoma, kwa sababu amefanya kama raga dance fulani hivi ambayo imesikika vyema sana na ameweza kuitendea haki sana hii ngoma yake ambayo ni remix pia, na ni ngoma ambayo kikweli imepokelewa kwa mapokezi makubwa sana, kwa sababu mpaka sasa ina masaa 7 tu katika mtandao wa YouTube na tayari na viewers karibu 86,000 na zaidi. Pia unaweza kaenda ukaitizama hiyo ngoma na kuwekea linki hapo chini, ambapo uweze kutoa support yako kupitia tasnia ya music nchini Tanzania pamoja na East Africa kiujumla, kwa sababu hii ngoma pia imewashirikisha wasanii ambao wametokea nchini Kenya. Pia kuna mwanadada ambaye anaitwa Nandy. Huyu mwanadada kikweli ameweza kuperform, ameweza kufanya vyema kabisa kwenye, ukitizama kwenye video, ukitizama jinsi alivyoweza kuimba, kwa sababu hata ile original ya kwanza alikuwepo pia, lakini kwenye hii remix pia amepata nafasi ya kuwepo pia, na ameweza kufanya ama kuonyesha uwezo mkubwa sana, na ameweza kuwakilisha wanadada wote hapa nchini Tanzania. Na pia tunaelewa kwamba hii ndiyo ngoma ambayo Ommy Dimpoz anaweza kufungulia mwezi wa pili. Kwa hiyo hii kesho tunafikia mwezi wa pili, na pia tunaendelea kujiburudisha na ngoma kali kama hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.